Muda fulani uliopita hapa katika msikiti huu Masjid Luta hapa Pakistan, katika msururu wa khutab za yaumul Jum'a tulizungumzia masala au ahkam za alhawatif an-naqala au aljawalat, hukumu zinazofungamana na simu mobile. Tukazungumzia upande wa ahkam peke yake. Maudhui hiyo bado haijakamilika kwa sababu kuna vile vile mlango wa adab alhatif an-naqal, adabu zinazofungamana na simu. Lakini kwa masikitiko ayuha alikhwa, yale ambayo tumezungumza hapa kwa hakika bado tunaendelea kuona idadi kadhaa isiyokuwa ndogo ya Waislamu ambao wangali wameingia katika mitihani hii inayohusiana na mambo ya simu. Na anazungumza maneno haya kwa mnasaba wa kwamba pengine masiku kama kadhaa yaliyopita au jana pengine au juzi, Allahu a'lam ni lini, lakini maneno haya mimi nimeyasikia hivi karibuni kwamba sasa hivi kuna enezwa katika simu za Waislamu mambo ya ukosefu wa adabu, mambo ya kuvunja heshima ya Muislamu ambayo yametokea si hapa Mombasa, yametokea sehemu fulani, lakini kwa sababu ya usahali wa habari hizi kunukuliwa na Waislamu na kwa sababu ya kwamba Waislamu wengi wameridhia kufanya kazi ya wanahabari na kufanya kazi ya idhaa, unakuta habari hiyo kwa muda mchache sana imefika katika simu za Waislamu wengi sana, kwamba kuna mtu fulani na yeye ni fulani amefanya hivi amefanya hivi na mtu fulani na ushahidi ndio huu. Maneno kama haya ambayo yanaenea katika simu za Waislamu leo, ambayo ni mambo ya kusikitisha kwa hakika, ni mambo ya kusikitisha makubwa sana, kwa sababu Uislamu na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wasalam yametuhimiza sisi Waislamu tushikamane na stara. As-satru ala akhika almuslim, umstiri ndugu yako Muislamu. Man satara musliman satarahu Allah, yule atakayemstiri Muislamu mwenziwe naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakustiri duniani na akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakustiri. Na yule ambaye anayependa kwamba habari kama hizi zienee kwa Waislamu na za Waislamu, basi malipo yake ni makali na ni mazito mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola Azza wa Jalla anasema katika surat An-Nur, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fid dunya wal akhirah. Lahum adhabun alim. Kwa hivyo msimamo wa Muislamu ayuha alikhwa, anapoletewa mambo kama haya au pindi inapoingia tu katika simu yake mambo kama haya, pap, akifungua WhatsApp, akifungua message, akuta maneno kama haya, atakiwa kufanya mambo mawili hapo hapo fauran. Jambo la kwanza, ampe nasaha yule aliyomtumia mambo kama yale, amwambia ya akhi fillah, ya ukhti fillah, mambo haya katika Uislamu hayaruhusiwi, si sawa. Huyu Muislamu anafaa kustiriwa. Thaniyan, wewe mwenyewe uifute habari hiyo hapo hapo, wala usiieneze, kwa sababu ukiieneza wewe unaingia katika moja katika mambo mawili. Ikiwa habari zile ukisema kwamba ni ya kweli, basi utakuwa umevunja stara ya Muislamu ambayo umeamrishwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake umstiri. Ikiwa habari zile ni za urongo, umebeba madhambi mangapi? Mawili. Dhambi la kutostiri na dhambi la kueneza mambo ya uvumi na mambo ya urongo, iftiraat na ishaat batila, kuzieneza kwa Waislamu. Na hii ndio inavyoenea sasa hivi katika mujtamaat alislamia kwa masikitiko makubwa. Kwa hivyo tunajikumbusha sote ayu alikhwa, mambo haya saa zote tuwe tunakumbushana, tunapeana nasaha, kwa sababu mwanadamu ni mwingi wa kusahau. Wanasema alulama, ma sumiya alinsanu insanan illa likathrati nisyani, mwanadamu husahau sana. Ndio maana wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, saa zote muislamu atakiwa kukumbushwa. Pengine umeghafilika, lakini mambo kama hayo katika Uislamu hayafai kabisa.
Hayafai Muislamu kufanya mambo kama hayo. Kwa hivyo umepata habari ya Muislamu, wamjua humjui, stiri pale pale. Na wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukustiri yaum al-qiyama. Na ikiwa habari zile ni ishaa au habari hizo ni iftiraat au mambo ya urongo, itakuwa umevunja shari ya mambo ya uzushi katika Uislamu. Leo wangapi katika Waislamu wamevunjwa, zimevunjwa heshima zao, zimeharibiwa, yameharibiwa majina yao kwa sababu ya mambo ya urongo, na wamekosewa heshima sio wao peke yao, bali hata watu wao wa nyumbani, yeye pengine pamoja na mkewe, pengine na watoto wake, wote wamevunjwa heshima zao kwa sababu ya kuenezewa mambo ya urongo ambayo ni sisi Waislamu tunaoyaeneza, si mwingine, si mwingine kabisa. Tunafanya mambo ambayo hayaruhusiwi sisi Waislamu kuyafanya. Sifa ya kueneza, sifa ya kufanya idhaa ni sifa ya watu wasiokuwa Waislamu, sio sifa ya Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, Sura An-Nisa, wa idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawfi adha'u bih. Idhaa ni kazi ya nani? Kazi ya kufar. Mambo ya idhaa si mambo yetu sisi Waislamu kufanya idhaa, kueneza mambo ya amn au mambo, si kazi yetu, si kazi ya Waislamu kabisa. Waislamu wanafanya mambo yao kwa utaratibu fulani, kwa mpangilio na kwa sheria, kwa nidhamu ya Kiislamu, lakini si mambo ya kufanya idhaa na kuenezana au tashhir. Tashhir min asharri wa min abghadhi almunkarat. Tashhir, kumfanyia Muislamu mwenzio tashhir, kumwenezea mabaya na kumwenezea mambo maovu, ni katika mambo mabaya kabisa ambayo unaweza kumfanyia ndugu yako Muislamu. Wewe sawirisha yule unayemfanyia hivyo, lao angekuwa ni ndugu yako hasa, mmetoka pamoja tumbo moja, wewe ungeridhika mambo kama hayo afanyiwe juu yake? Bila shaka taban la. Au ni mtu angekuwa wa karibu wako, au ni mtu wa nasaba, usingeridhika. Vipi unaridhika Muislamu mwenzio na Mwenyezi Mungu anakuambia innamal mu'minuna ikhwa? Kwa hiyo masala haya wal ikhwa tuzingatie saa zote, tuwe tunakumbushana na tupeane nasaha kila wasaa, kila wasaa, kwa sababu mwanadamu ni wingi wa kusahau. Saa zote unasikia Muislamu anakuambia mimi nimesikia, umeletewa, umeipata ile message fulani, umeipata siku fulani, ngoja nitakurushia basi. Halafu na huyu amrushie huyu na yule amrushie yule. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuthabbitana ala alhaq hatta nalqah.